Muungano huo utaunga mkono kikamilifu mgomo wa madaktari iwapo matakwa yaliyowasilishwa na viongozi wao hayatatiliwa maanani na serikali. Aidha, Panyako amesema wauguzi wameghadhabishwa na unyama aliotendewa katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah na kutaka maafisa wote waliotekeleza unyama huo kuchukuliwa hatua kali. Stanley Lugaria na mengi zaidi.
Iliapo mbiu ya mgambo kuna jambo. Katibu wa wauguzi Seth Panyako ameweka bayana kuwa ifikiapo Jumatatu, iwapo serikali haitakuwa imetimiza matakwa ya madaktari, basi hawana budi ila kujiunga na viongozi wengine wafanyikazi kuongoza mgomo uliotangazwa kufuatia kisa ambapo katibu mkuu wa madaktari Davji Atellah anakisiwa kupigwa na kujeruhiwa na kitoa machozi kwa karibu na polisi akiongoza maandamano kulalamikia matakwa ya wanachama wa KMPDU.
Sat down and agreed that the issue of demonstrating and fighting each and every time we are going on, or we want our interns to be posted, should be stopped. And we worked on a budget. Every year there was money that was set aside for the doctors and for the nurses to do the internship. Now with the current government, it appears it has an intention to actually remove internship for doctors and for nurses. We are not going to allow that.
Panyako ametoa makataa na kumtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kuomba msamaha na kumchukulia afisa Evans Kang'ang'i hatua kali za kisheria na kusisitiza umuhimu wa kufadhiliwa kwa masomo hayo.
Hivyo sisi kama wauguzi tunasema tutajiunga na madaktari ikiwa kama hatua kali haitachukuliwa dhidi ya huyo askari ambaye alitaka kumuua Daktari Davji Atellah. Hiyo si jambo ambalo tunachukulia kwa urahisi. Ni jambo mbaya sana kujaribu kumuua kiongozi wa wafanyakazi.
Katibu huyo wa uuguzi sasa anamtaka waziri wa afya Susan Nakhumicha kujitokeza kulizungumzia swala hilo, akielezea shauku kuhusu swala la bima ya afya katika kaunti.
Bilioni ya pesa yanatumika vibaya na pesa chache za kupeleka madaktari na wauguzi na clinical officers na wengine kwenda kufanya mambo ya masomo, anasema hakuna. How can you talk about universal health coverage when those who are contributing that money, you are frustrating them? They cannot access those services. We are asking this government, we are asking the CS for health to move with speed and restore the rights that Kenyan people have been getting in the earlier medical scheme.
Hapo Alhamisi, Katibu Atellah anadaiwa kujeruhiwa na kupelekea kulazwa katika hospitali ya Nairobi akiuguza majeruhi ya kichwa baada yake kupasuliwa kwa maumivu ya ndani ya fuvu alipokuwa akiongoza maandamano kuelekea Wizara ya Fedha kulalamikia uidhinishaji wa fedha za wanafunzi wa uuguzi, jambo lililopelekea viongozi wa wafanyikazi kutangaza kujiunga na KMPDU kuongoza mgomo wa madaktari ili serikali kutekeleza matakwa yao wakisuta idara husika.
But that shift will not become successful as long as we leave behind the health workers. Most of us are leaving the country. Most of us are retiring. We're not getting replaced. And no one is giving a concern about it. The National Treasury says they don't have money. They don't have money to have doctors serving patients.
Long live unions, long live. Long live unions, long live. Long live. Long live unions, long live. Long live.
Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.